Yaani
Niingilie kwenye mahusiano yangu.
Yaani, Dodo
Kwani unataka niachike?
Ah, tena mara ya mwisho wewe kuchati na Ima ni jana. Mara ya mwisho umechati na Ima jana.
Kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Jamani, tumeweza kuongea na Zuu. Zuu amesema amekaribia na tumemwelekeza hii barabara ya kuja huku mtaani kwetu. Kwa nafikiri kwa sababu alikuwa kashafika pale barabarani, umbali wa kutoka barabarani kuja hapa ni kama ni umbali wa dakika moja mbili, nadhani atakuwa tayari kashafika maeneo ya huku. So Zuu jamani, tayari ameshafika na muda si mrefu Zuu anakuja. Hebu mpigie Zuu muulize kama amefika pale kwenye nani, kwenye point ya location, ili muelekeze aingie ndani. Mwambie kama alipofika pale kuna mageti mawili, mwambie aingie kwenye geti jeusi. Akishaingia kwenye geti jeusi ataona nyumba nyeupe na muangalie ina viatu vingi mlangoni, aingie. Yaani tusimfuate, aingie moja kwa moja hadi ndani. Sawa? Sawa.
Halo.
Sush, umefika eh?
Eh, nipo hapa sehemu ina mageti mageti mengi, naona na barabara ndio imefika mwisho. Sasa sielewi naelekea wapi.
Kwa hapo pembeni kuna nyumba nyeupe, si ndio?
Eh, naiona.
Afu ehe, afu ukunje kulia Kwenye geti jeusi utakuta kuna nyumba ina viatu vingi mlangoni, ndo umo ingie ndani.
Kwenye geti jeusi.
Ah, poa, nafika hapo.
Jamani, Zuu amefika. Sasa nisikilize nani, dadangu Dodo. Ni Dodo?
Ndio.
Ehe, nisikilize dadangu. Sasa mimi naomba tuzungumze na Zuu, lakini katika hali ya ustaarabu, msigombane mkapigana sijui nini, yani zungumza naye tupige tu story kawaida hivyo, msije mkagombana ikatokea shari yoyote na nini, kwa sababu kitu kizuri nyie marafiki bwana.
Sawa, nimekuelewa, wala sitoleta nani yoyote. Ndio maana nikafika mpaka hapa.
Yeah. Kwa mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Sasa hivi naona sasa hivi atafika. Sasa hivi atafika. Naona sasa hivi hapa Zuu atafika kwa sababu ameshafika.
Ingia.
Karibu Dazuu. Karibu. Karibu dadangu, karibu sana sana sana. Karibu tupige story dada yake na Zuu. Uko poa?
Naona maajabu, mgonjwa ndo unajiuguza hapa mama.
Maajabu ya nini tena?
Mi kamera kamera hapa, yaani mgonjwa amesema yuko hoi, yaani shangaa.
Unashangaa. Sasa kipindi unaendelea kushangaa, naomba nisaidie kitu. Sawa, hapa tupo tunapiga story tu, sawa? Usishangae kuona tuna shoot, sijui kuna kamera, sijui nini.
Tunapiga story tu, yani.
Ya, tunapiga tu story, usijali. Nisaidie kibane hiki hapa kwa ndani ya nguo alafu Alafu kike kwa juu.
tena.
Yaani kike kwa ndani alafu kike kwa juu.
Jamani, mbona ikaeka hizi jamani?
Ehe, hiyo hapo iko hapo na sumaku. Yes. Dada Zuu jamani, bila shaka huyu ndo dada Zuu.
Ndio yeye mwenyewe.
Ndo Zuu huyo.
Ndio.
Vipi tena mbona analia?
Ah. Huyu bwana ana changamoto. Sema kupigia simu kwambia anaumwa.
Eh, kaniambia anaumwa. Ndio ila anashangaa sana anaumwa. Na kamera za nini? Singekuwa amelala.
Basi usijali kwa sababu umeshafika hapa dada yangu Zuu, na imani tutapiga story na tutajua namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka jambo letu, sawa eh?
Okay.
Huyu ni rafiki yako sana.
Ya, rafiki yangu sana.
Na ndio maana Ya, na ndio maana amekupigia simu, amekueleza tatizo lake, umeweza kufika kwa wakati.
Namuamini, ananiamini.
Okay, kuna changamoto tuko nayo na sio kwa ubaya. So ni kitu tu ambacho tunapiga story then tunaelewana. Ya, kwa mimi naamini mpaka umeamua kufika hapa, huyu ni rafiki yako sana. Na yeye mpaka ameamua kuja hapa manake anapenda urafiki wenu uendelee. So sio kaona eti kwa nini amekuja sijui kwenye kamera hapo na nini, mtu anashuti.
Ila lazima kikushangaze hicho.
Lazima ushangae, najua. Lazima ushangae.
Surprise.
Yeah.
Kwa ni kitu cha kawaida, usije ukajua kwamba kuna kitu kikubwa ukaogopa, no. Kuna swali mimi naomba nikuulize. Unafahamiana na mwanaume wa Dan Dodo? Unamfahamu mwanaume wake?
Ya, namfahamu shemeji yangu.
Unamfahamu? Wewe na shemeji yako mnafahamiana vipi?
Yaani namfahamu kwa sababu nikija kwa Dodo namkuta pale. Hivyo ndo namfahamu kihivyo. Sina kumfahamu kwa namna nyingine.
Na unamfahamu kama shemeji yako?
Eh, kama shemeji yangu.
Sasa kuna chochote ambacho labda kinaendelea kati yako wewe na shemeji yako?
Tena kiendelee kipi kati yangu mimi na shemeji yangu?
Hamna kingine ambacho labda huyu akijui Dodo?
Hapana, yaani mimi kitakuwa kinaendelea nini na mpenzi wake?
Una namba za mpenzi wake?
Hapana, sina. Yaani sina na sitokuja kuwa nazo.
Haujawahi kuwasiliana na mpenzi wa Dodo?
Sijawahi. Nawasilianaje na mpenzi wa mtu jamani? Mbona kama unataka kunichonganisha na rafiki yangu?
So kama nataka nikuchonganisha, lakini unajua tupo hapo tunazungumza dadangu. So mimi na imani kama kuna kitu chochote unakijua ambacho sisi hatukijui, unaweza tukafunguka then tukalimaliza jambo. Shansoma, ndio maana nakuuliza. Sina maana mbaya. Nitaka nijue, je, wewe na mwanaume wa huyu mna mawasiliano?
Hatuna mawasiliano na sijawahi kuwa na namba yake. Na hata hatuna zile stori za kuongea. Tukifika shem za sasa hivi na nimemkuta na mpenzi wake hapo, nimemaliza naendelea na mambo yangu. Hatuna stori zozote.
Hamna stori zozote.
Hatuna stori.
Sawa. Unaweza ukanisaidia simu yako?
Simu yangu tena?
Yeah, kuna kitu tunataka nikiangalie mara moja.
Sasa yani mmeniita nipige story, mmeniita na shida na simu yangu.
Kuna jambo tunataka tulizungumze. Ndio maana nimekuomba tu simu yako kama unawezekana. Yaani unipe tu mara moja. Kuna kitu tunaangalia basi.
Kama tunafanya story tufanye story. Simu yangu haihusiani na chochote. Na simu yangu siwezi nikakupa. Kwa nini nikupe simu yangu? Una shida gani na simu yangu?
Sasa Sasa umeombwa simu, si umpe mara moja.
Ili iweje? Yaani ili iweje?
Sio kwa ubaya Zuu. Naomba tu nipatie yani simu yako niangalie. Kuna kitu nataka niangalie.
Unataka nini kwenye simu
Si simu tu jamani, nipe. Na wewe umesema huyu ni rafiki yako, hamna ubaya wowote.
Okay.
Kuna ubaya gani nikishika simu yako nikaangalia hicho ninachotaka kuangalia?
Okay, sio mambo mengi.
Kuna vitu vingine vidogo tu jamani, tunazungumza, tunaweka sawa. Nini, nitolee loki.
Kwani umetaka rogi, umetaka simu? Mbona unanichanganya sasa? Si umeomba simu yangu?
Jamani, mtolee loki, sijui.
Sasa Zuu, umenipa simu.
Sijui loki yake naikumbuka. Labda amebadilisha.
Subiri.
Ngoja tuone.
Subiri. Nipe nitoe mwenyewe loki yangu naikumbuka.
Mpe atoe, mpe atoe. Ngoja atoe.
Nahisi ataka ibadilishe.
Mbona sasa mazoea yanapanda hadi kwenye simu yangu vipi?
Mtolee tu loki. Mimi sasa nimekuomba simu manake kuna kitu nataka niangalie jamani. Sasa unanipa simu na loki jamani nakuaje? Mimi simu tunaangalie. Ngoja. Wewe namba ya mume wako tunaijua itaje?
Tena namba ya mumewe kwenye simu yangu.
Ndio, naijua.
Vipi sasa? Yaani unajua wewe kama unataka uharibu urafiki wetu, yani uharibu undugu, maana sisi ni zaidi ya marafiki.
No. Sawa, kabla sijaendelea na hichi basi ninachotaka kukifanya hapa. Nakuuliza tena. Wewe na mwanaume wa huyu mnawasiliana?
Jamani, sina namba ya mwanaume wake na wala hatuwasiliani.
Hamna mawasiliano.
Hatuna mawasiliano.
Sasa mimi na nani dada nani nitajie namba za mwanaume wako. Nitajie.
07
Za mwanzoni tu eh.
89
Taja nyingine.
42.
Aya. Ima Shem.
Itakuwa umekosea. Angalia vizuri. Mtakuwa kuna namba mmekosea.
Jamani, namba si ndio mwisho 63 au sio?
Ndio yenyewe. Sasa hapa amekosea kitu gani? Eh?
Ima Shem.
Si namba ya mume wangu
Sasa kinachokuuliza ni nini?
Kinauliza nini? Wewe si umekataa, mwanzo si umeuliza umekataa.
Iko hivi, yani hata tusikae.
Mwanaume wake anaitwa Ima. Nimekuuliza una namba zake, unaniambia hauna.
Kwanza nilijisahau.
Aya, huyu Ima Shem ni nani?
Nilijisahau. Aliazima simu yangu, alikuwa anampigia bwana wake.
Huyu.
Kwa maana nipo kwa azima ndio ukaona uisave kabisa, si ndio?
Kwa hiyo ulikuwa hutaki ni save, nikija kumtumia message za ajabu nikajua labda mpenzi wangu nikamtumia message za ajabu. Nimeamua ni save ili ikae niwe najua namba ya shemeji yangu.
Ima Shem.
Yaani mbona yani na wewe unapekua pekua unachimbua chimbua sana eti eh?
Kwa huwa No.
Yaani umeisave ukiwa na maana gani? Eh? Ukiwa unamtaka au?
Nimemsave kama shemeji, namtaka bwana wako mimi nimpeleke wapi? Namtaka bwana wako nimpeleke wapi?
Jamani. Mungu wangu nisaidie mimi.
Sasa hivi ngoja nikuulize, unaomba Mungu akusaidie kwenye nini? Kwani hapa kuna kitu gani cha ajabu kigeni kipi hapa kinachoonekana? Amekuta nimemsave mume wangu au si nimemsave shemeji kabisa, naona ni shemeji yangu. Au wewe unamuona nini?
Mimi ndo maana mwanzo nikuuliza una namba zake.
Yaani unaongea kabisa kwa furaha mwenyewe kwa kujiamini, si ndio? Lakini kumbe yani mtu mbaya sana kwangu wewe.
Haya, nakuuliza, naomba nikuulize swali lingine. Wewe una chat na Ima?
Sichati naye.
Bwana, au chat na Ima?
Sasa nachatije na shemeji yangu, tunacheti nini? Tunachokicheti ni nini?
Unaweza ukaniruhusu nikafungua hapa message za Ima.
Message za nini tena?
Sehemu ambayo una chat na Ima.
Message za nini?
Yaani Nataka niangalie uwanja.
Muache afungue. Muache afungue. Muache afungue ili aone, muache
afungue nini anachokifungua? Naomba simu.
Wewe unakataa, muache afungue.
Anafunguaje kwenye simu yangu? Simu yangu inahusiana nini? Mimi nachati na bwana wako nimfanye nini? Nachati na bwana wako ili iweje?
Usijizime data.
Nachati na bwana wako ili iweje?
Usinione nimekaa kimya ukanichukulia poa,
umenielewa? Nione nimekaa kimya, unaniona
wewe? Wewe, hapana. Siwezi kuvumilia.
Nisikize. Zu, hem nisikize. Sijakuita upigane. Zuu, sijakuita upigane. Hem subiri. Sijakuita Zuu upigane.
Au ndo mnaniita kunizalilisha?
Yaani kumbe ni muuni hivi.
Tulie.
Rafiki yangu yani nilokupenda mwenyewe.
Nakuomba utulie.
Wewe ndio kunifanyia hivyo Kumbe unakuja kwangu unakuja kunizalilisha bwanangu.
mimi. Kaa Dodo kaa.
Unakuja kwangu unakuja kumtaka bwanangu, yaani unakuja kunichunguza, si ndio?
Dodo nakuomba.
Yaani ungeniacha hata kidogo.
Kaa chini. Kaa chini. Mimi sitaki
shida yenu mnizalilishe.
Mimi niko ndani nakosa na bwanangu kumbe kwa sababu yake.
Sitaki mpigane. Sasa Zuu, mimi nimekuita unaanza kwa nini panic?
Kwa nini mnisingizie kitu ambacho hakina ukweli ndani yake?
Sasa sababu ya wewe kupigana na rafiki yako, kwa nini unapigana na rafiki yako sasa?
Kwa sababu ni ukweli. Kwa sababu ni ukweli. Unapigana kwa sababu ni ukweli, si ndio?
Sasa nisikilizeni. Sitaki
mpigane. Yaani niache.
Sitaki mpigane. Yaani sasa hizi kelele zote za nini jamani? Vitu vya kuzungumza tu, kelele zote za nini?
Vingekuwa vya kuzungumza angetaka tuvizungumzie nyumbani, kavileta hapa, acha tuvizungumzie hapa. Maana anamsingizia mtu ambaye ana uhakika.
Sasa Zuu, mimi ni kitendo cha wewe kuzungumza na mimi. Kwa nini una panic?
Binadamu.
Mimi sichati na bwanake ndio maana ana panic. Mimi huwezi ukanisingizia uongo na nikakaa kimya.
Sasa simu hii hapa. Simu hii hapa. Mimi
kwa nini afungue kwenye message? Unataka kwenye message zangu
kama ni aone kama ni kweli. Wewe unasema uchati naye, mfungulie kusudi aone. Mfungulie simu yako. Kama unajiamini wewe ni mwanamke kweli, mfungulie simu. Ndio, fungua simu kwenye
simu imeingia loki tena. Kama wewe unajua hauchati na Ima. Hauchati na Ima. Kitu gani ambacho unakihofia?
Sichati naye.
Kwa nini hutaki kunifungulia message?
Kwa nini message zipo nyingi? Wewe unataka uone message gani? Message zipo
kwenye message ya Ima.
Nataka
Fungua kwenye message ya Ima.
Shame nipaangalie kwa Ima tu basi. Nataka nipaangalie kwa Ima. Sasa mbona haina haja ya nyinyi kuanza kupigizana makelele, ugomvi, si Zuu una panic nini dadangu? Mbona vitu vidogo tu tunaweka sawa eh?
Ana panic kwa sababu ni ukweli.
mimi Au unachatiki na Ima au chati na Ima?
Natakiwa ni panic, sio wewe. Mimi ndo natakiwa ni panic. Yaani
unatembea na mnivuruge mnanikata mudi.
Wewe vipi?
Sawa.
Mchanganya.
Hapa. Lakini dadangu nimekuuliza, mbona chatting za Ima zipo? Tena nyingi, eh? Aya, ngoja. Tulieni, sawa. Hebu acheni hizo basi, acheni hizo bwana. Aya, tena mara ya mwisho wewe kuchati na Ima ni jana. Mara ya mwisho umechati na Ima jana. Jana umechati na Ima, anasema hivi, umeiona lakini hata kunipigia simu kusema asante umeshindwa.
Na miamala juu.
Umeiona nini? Hela sijui alikutumia hii.
Jamani. Yaani hadi miamala, hadi hela unatumiwa, eh? Mimi nalia kila siku kumbe kwa sababu yako. Hapo eti nianze kuchekea chekea tu kijinga jinga siwezi.
Hapa
tutakula sahani moja.
Hapa vipi baby umefika vipi baby umefika salama?
Hebu kwanza achana na hizo message.
Yaani hapa inaonekana Ima unamuuliza Ima amefika salama? Vipi baby umefika salama? Maana haujanipigia. Amefika salama alikuwa ametoka wapi?
Kwa kwani unaona hizo message zinaeleza nini?
Hapa anauliza vipi baby? Wewe ndio umemuuliza umefika salama? Akakujibu ndio.
Kwanza naomba simu yangu.
Lakini ngoja. Nimefika salama lakini nini?
Yaani kila kitu unaona
Hapo anamwambia vipi kuhusu nilichokwambia? Ulisema utamuacha Dodo. Lakini mpaka leo nini? Mungu wangu.
Kwa hiyo nataka mimi niachike, si ndio? Kwa hiyo umeona mimi nafaidi. Yaani kumchuna kote huko hujatosheka, bado nataka mimi niachike.
Lakini Zuu, si nimekuuliza una chat na Naima Zuu.
Zuu rafiki yangu, yaani rafiki yangu na nataka mimi niachike kweli.
Imekaaje Zuu?
Niachike hapo inakusaidia nini?
Yaani hii inaonekana Ima, hii siku ulikuwa na Ima, si ndio? Hii siku ulikuwa na Ima. Maanake wewe ulikuwa na Ima, ndio maana anauliza hapa. Umuuliza umefika salama. Haya, na wewe tena baadaye umekuja umuuliza.
Marafiki watu wabaya sana jamani.
Unamwambia alikwambia ataachana na Dodo. Nini ambacho kinaendelea? Kwa maana yake wewe ulikuwa unataka Zuu na ni unataka Dodo aachane na Ima, si ndio?
Zuu, mimi nimekukosea nini rafiki yangu? Zuu, mimi nimekukosea nini nakuuliza?
Nisemee tu ni shetani.
Yaani
Niingilie kwenye mahusiano yangu.
Yaani, Dodo
Kwa nini unataka niachike? Niachike ili wewe ndio uwe naye, si ndio?
Lakini si rafiki yako sana huyo. Mwanzo ukaniambia ni ilikuwaje wewe mpaka ukaanza kuchati na huyo mshikaji wake huyo Ima? Yaani chanzo ni nini mpaka mkafikia wewe na Ima kuanza kutongozana?
Ni shetani tu bana.
Shetani wapi Zuu?
Nani alianza? Nani alianza? Kati yako wewe na Ima, nani alianza?
Ima. Ima ndo alikuwa ananisumbua. Anasema mpenzi wake amridhishi kwa chochote.
Kwa hiyo Ima alikuwa kutongoza.
Mimi nikaona isifike mbali kwa zaidi, kwa nini aende nje kutoka nje wakati rafiki yangu mimi nipo naweza nikamsaidia.
Kwa hiyo ndo msaada ambao umeweza kumpa Ima. Ah.
Umefurahi sasa?
Kwa huo ndo msaada ambao umeona sasa huo ni msaada unaweza kumpatia shemeji yako. Ukaamua utembee na mwanaume, utembee na shemeji yako.
Aliniambia amridhishi kwa chochote kitandani.
Zuu, yani unaongea hivyo afu unaongea ni simple tu. Unajua unaongea neno zito sana hilo.
Du.
Nisamehe.
Hivyo unajua wanaume huwa ni waongo.
Umedate na wanaume huko muda gani?
Tuna muda mrefu.
Muda mrefu. Unampenda? Unampenda? Unampenda Ima? Wewe funguka tu, sema ukweli kwa sababu wewe ni mwanamke sawa, umetongozwa. Amekutongoza mshikaji, pengine amekushawishi. Sisi wanaume tuna vishawishi. Sawa, mimi naelewa. Sisi wanaume tuna vishawishi. Kweli mtu anawezekana akamshawishi shemeji yake na akatembea naye. Ima alikutongoza. Unampenda? Unampenda Ima? Unampenda?
Ndio.
Unasemaje? Yaani
No. No.
Muuni mkubwa wewe.
No, simu yako inaita, simu yako inaita. Pigana, simu yako inaita. Subiri kwanza basi. Dodo, msipigane, tulieni simu. Nani anapiga? Na mshikaji? Atoka ashafika, msipigane, msikie.
Unaona ameshaniumiza.
Tulia. Pokea simu kawaida, ongea kawaida. Mpokelee simu. Mpokelee, anapiga, atoka ashafika. Msipigane jamani. Ah.
Ameshaniumiza.
Rahim, pole pole, jamaa, acheni mzee, mwambie mwelekeze.
Halo.
Halo? Nimefika hapa.
Unanitika tena nani?
Ni wapi? Maana sielewi, naona nyumba nyingi tu. Nyumba ipi?
Kuna Kwenye geti jeusi, ingia nyumba yenye hilo geti jeusi.
Mbenge geti jeusi.
Yenye geti jeusi, nyumba nyeupe.
Hiyo nyumba nyeupe, kuna viatu vingi nje hapo mlangoni.
Ah, sawa, nakuja.
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako, Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu. Naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangali mimi.